Muda mwingine unaweza kuwa ni maarufu, lakini kuna namna hata huoni kama wewe ni maarufu. Watu wakiwa wanakuambia unasema, "Hey, kumbe ndo nimeshafika hivi." Ya, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri na ni makubwa sana.
Aina mashabiki wenu saizi wakoje sasa? Mnaona kwa sababu style mnayofanya labda aina mashabiki yenu wakoje hasa?
So far tunamshukuru Mungu kwamba aina ya mashabiki zetu ni kwamba hatujatenga watu. Tumepata mashabiki wa kila namna. Tumepata mashabiki ambao ni watoto, wakubwa, wazee, wamama, wa baba. Yaani tumepata bahati, mimi naweza kusema ni bahati ya kupendwa na watu wa rika zote.
Pendo letu na lidumu. Oh, oh, nakwambia baby tuishi humu, tuishi humu. Mungu aliona si vema niwe peke yangu, kanipa wewe. Oh, oh, oh. Nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, mifupa katika mifupa. Baby, wewe ni nyama yangu, nyama yangu, wewe ni nyama yangu, nyama yangu, baby, wewe ni nyama yane, oh, nyama yane, wewe ni nyama yangu, we mifupa yangu, oh.
Nyinyi mnajitambulisha kama kundi la aina gani?
Yeah.
Ni kundi la muziki ama vichekesho?
Hii ni wataalamu wanaita comic, eh?
Yeah, imekuja na comedy ndani yake.
Sisi ni kundi la mziki ambalo linafanya mziki wenye comedy ndani yake.
Wajumbe, wajumbe, vichwa vyenu, mlidhani mtajenga kwa ujumbe wenu, ilivyokula kwangu imekula na kwenu. Wajumbe, vichwa vyenu, wajumbe mmeumbwa. Mjumbe unakunywa naye kasupu, ikifika mchana mnakula ugali, ikifika jioni anakuomba bia, lakini muda wa kula anakupa ni kamoja. Huyo mjumbe.
Kwa hiyo sisi ni, kwa lugha nyingine tunaweza kusema sisi ni comedian ambao tunafanya mziki.
Ese, hiyo comic mmeitohoa nyie? Hii comic mmeitohoa nyie au ni kwamba ndivyo ipo kwenye uandishi wa muziki?
Hii ndo ipo. Yaani mziki ambao tunaofanya sisi ni hiyo music na comedy.
Ni music na comedy.
Yeah.
Yep.
Okay.
Yeah.
Na ukiangalia vile ambavyo mambo yanakwenda kama kundi nyinyi sasa hivi mna chawa wenu? Maana siku hizi kuna chawa.
Na tumeuliza leo chawa ni nini?
So far machawa hapo tu wa kujitolea.
Kwa hiyo mnaye.
Ni jambo la msingi, unajua ni jambo la msingi sana.
Kasema jambo la msingi huyu.
Kuwa na chawa.
Unajua ni namna tu ambavyo watu wanaichukulia maana.
Kuna chawa. Okay.
Kwa sababu imekuja kutokea watu wa design hiyo tunayoita chawa. Lakini mtu yoyote ambaye anaweza kusimama kwa ajili yako, ndo naelezea hapo sasa.
Wa design ipi wanaoitwa machawa?
Mtu yoyote ambaye anaweza akasimama kwa niaba yako wakati wewe haupo akakuongelea vizuri, ni mtu wa msingi sana.
Okay.
Au sio?
Hivi chawa.
Kwa hiyo yule ndo anakuwa chawa.
Akakusifia. Ndo nisikilize sasa nimalizie.
Unajua nikijaribu
So
Nipe moja ya jibu ambalo limekushangaza sana leo kwenye ujumbe mfupi. Wakati anaendelea kueleza huyu. Unajaribu nini kufikiri?
Da, nimefikiria mbali. Unajua sisi hapa tukisimama huwa kuna mtu ambaye anatuongoza kwanza, anayezungumza, alafu ndo kama tuseme kama bosi wetu. Si kuna msaidizi wake? Kwa hiyo yule msaidizi wake muda mwingine bosi anakuwa anaenda, lakini msaidizi ndo anaanza ku
Ndio. Kwa hiyo unataka kusema msaidizi wa
Kuongelea.
kwa
bosi ni chawa.
Ni chawa.
ndo anachotaka kuniambia huyu.
Ngoja nikuelezee. Unajua kwa nini mimi
Ndo anachotaka kuniambia huyu mahona huyu. Chazi eh?
yeah.
Hata anachotaka kuniambia Chazi msaidizi wa bosi ni chawa.
Yaani unajua ndo jinsi ambavyo ilivyo tumemuita chawa kutokana na neno chawa limetrend, au sio?
Ehe.
Lakini maana halisi ambayo mimi naweza nikaichukua ni hiyo. Kwa sababu unajua kwa nini chawa? Kwa sababu chawa bwana anaweza akawa na wewe kwenye nguo yako alafu wewe hauelewi. Labda mpaka akubinye ndio unasema, "Hey, kumbe nina chawa." So unaelewa? Kwa hiyo chawa ni kitu fulani ambacho kiko karibu sana. Kitu kiko karibu sana na kama neno sana.
Si hata wewe boyfriend yako ni chawa.
Ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo mtu yote, yaani mtu ambaye anakusimamia, anaweza akasimama akasema vizuri kwa ajili yako, ni mtu wa muhimu sana. Japo sisi tunawaita chawa, lakini ni mtu wa msingi sana na muhimu.
Akakutetea.
Wapo watu ambao wanatusemea sana vizuri, yani Mwingine hata hatujawahi hata kuonana naye, lakini akisimama akisema ona wale jamaa wanafanya vizuri sana, mimi nawapenda sana wale na nini na nini na nini na nini.
Kwa kashakuwa chawa.
Asijasema amekuwa chawa, lakini anaweza akawa chawa kwa sababu ndio lugha ambayo imetrend sasa hivi.
I say.
Yeah.
Sasa wana faida gani hawa?
Faida wanayo. Faida wanayo, kwanza zaidi wana faida kwa wasanii sana. Wana faida kubwa sana kwa wasanii.
Kwa mnafaidika na nini na machawa?
Tunafaidika nao kwa sababu yaani unajua hawezi kufanikiwa bila watu. Hawezi kufanikiwa bila watu.
Kweli.
Watu ndio mtaji mkubwa, watu ndio wanasema rasilimali sijui. Yaani
Kasupu kapweza, kasupu kapweza, kasupu kapweza, kasupu kapweza,
ni katamu.
kasupu kapweza, kasupu kapweza.
Yaani je, kuna samaki au nyama tamu zaidi ya mdudu anayekwenda hivi? Yaani pweza.
Kasupu kapweza,
Ukinywa mchuzi wa pweza kwamba una udambu udambu fulani hivi. Ehe.
kasupu kapweza,
Alafu usiombe sasa katiwe ndimu tu pilipili tu karoti tukatiwe katiwe pale tuweke na tulini tuukwaji.
kasupu kapweza,
Kitu kikubwa ndani ya supu ya pweza ukiinywa tu inakupa msisimko. Inakupa yani
kasupu kapweza,
inakupa uwezo wa udadafuzi, uwezo wa nguvu wa kuinua na kushika vyombo vizito vigumu usipasue.
kasupu kapweza,
Yaani supu ya pweza, sijui Mungu alipokuwa anaumba alifikiria nini.
kasupu kapweza,
Kwa kweli mimi tu niseme ukweli, hakuna nyama tamu ninayoikubali zaidi ya supu ya pweza.
kasupu kapweza,
Hey! Oh, supu ya pweza.
kasupu kapweza.
Yeah.
Eh bwana.
Naam.
Nasikia wanawake mnakunywa pweza siku hizi.
Wanakunywa. Wako vizuri, tunajazanaga pale. Wadada wako kibao.
Eh?
Wanakula.
Sogeza microphone nataka nikusikie.
Eti wanakula. Sema tunakula.
Wanakula.
Umeikula pweza?
Mimi hapana.
Hata kunywa mchuzi wake.
No.
Hivi pweza na ladha gani?
Mimi nakulaga ngisi.
Ngisi.
Sasa si ndo jamii.
Pweza umtamani?
No.
Why?
Hapo ujala pweza hapo kweli? Au pweza.
Kasupu kapu. Unajua ukisikiliza nyimbo za Mahona, yani lazima ucheke kwanza. Yani mimi nabaki nacheka tu.
I say.
Yaani kuna muda wanaenda kwenye reli alafu wanajipindisha wenyewe wanafanya kama hawana akili hao.
Au sio?
I say.
Bana, muda wa flavor time yetu haituruhusu hivi sasa ni 9 na dakika 52 na hao ni Mahona Old School Crew ambao tutakuwa nao tarehe 23, na kama unatusikiliza sasa hivi utatufuatilia live kupitia TBC1 na TBC FM na TBC Taifa.
Ndio.
Pia unaweza kutusikiliza moja kwa moja na watakuwa wanafanya yao wakati tuzo za wanahabari au wanafunzi ambao wanasomea uandishi wa habari zitakapokuwa zinakabidhiwa siku ya tarehe 23, au sio? Unaweza kusikiliza hapa hapa moja kwa moja, matangazo yako yatasikika hapa Ijumaa, au sio?
Yes, Ijumaa.
Na yeah, kutakuwa na mambo mengi pia. Nimekudokeza hao ni baadhi ya wasanii ambao watakuwa wanatumbuiza. Pia usisahau kufuatilia na kusikiliza.